Uongozi wa wilaya ya Iringa umelazimika kuwakutanisha wakulima na wafugaji katika tarafa Idodi baada ya kuwepo na mgogoro wa muda mrefu wa pande hizo mbili, hali inayotishia amani ya eneo hilo. Wakizungumza kwenye kikao hicho na mkuu wa wilaya Iringa, wakulima hao wamesema wafugaji wameanza kuingiza mifugo yao kwenye mashamba yao kabla ya kuvuna mazao yao na kuwasababishia hasara. Taarifa zaidi na Irene Mwakalinga kutoka Iringa.
Mgogoro wa muda mrefu baina ya wakulima na wafugaji wa tarafa ya Idodi wilayani Iringa unamkutanisha mkuu wa wilaya hiyo Richard Kasesela na pande hizi mbili. Wakizungumza katika kikao hicho, wakulima wanasema tabia ya wafugaji kuingiza mifugo katika mashamba yao imekuwa sugu na hivyo kusababisha ugomvi.
Mazao yangu bado mabichi, natakiwa nivune. Wanakuja wananyanyua wao, wanapokuja wanakuja na silaha zao, unaona, wana mapanga, wana marungu, lakini mkulima anakutwa hana kitu chochote, mara zingine hata jembe tu anakuwa hana. Sasa inafika mahala hapo wanakuja wanampiga kwenye eneo lao la wakulima, wanampiga. Baada ya kumpiga, basi mifugo ile wanaingiza mashambani na kuharibu mazao.
Safari ilikuwa sio kusema mtu analima anapata kipato kidogo, hapana. Lakini hali iliyokuwa ngumu, mtu amelima padogo, ategemea nitalisha watoto wangu, nitalisha familia nyingine, nitalipa ada shuleni. Kupitia hao wafugaji wanaingiza ng'ombe mwezi wa 4.
Ni viongozi, lakini nguvu hatujapata.
Msemaji wa wafugaji Daniel Soita ameonyesha kusikitishwa na hali hiyo ambayo alidai inafanywa kwa makusudi.
Mimi nilikuwa nataka tupate hata sisi angalau viongozi kibali kutoka kwako, hata sisi tuunde jeshi letu la huko la sungusungu, ili yule mkorofi wa sugu wa moja kwa moja tuwe tunawadhibiti kwa namna gani? Unajua, kwa kweli imeshakuwa yani hata aibu inatupata tunavyokaa na wenzetu wanatupenda, lakini tukionana nao huko tunaumia kwa ajili ya watoto wetu.
Mkuu wa wilaya ya Iringa Richard Kasesela amewataka wafugaji na wakulima kutambua kuwa wanapaswa kuishi kwa kutegemeana na kusema kuwa hatua kali zitachukuliwa kwa watakaohatarisha amani.
Mwisho Tanzania iwe yenye neema na Idodi lazima iwe yenye neema. Mimi sina ugomvi na wafugaji hata siku moja, na nawahitaji kwa sababu nyama wote tunakula vizuri, lakini pia sina ugomvi na wakulima kwa sababu wote tunahitaji mazao yao. Changamoto yangu kubwa ni pale kundi moja linapolazimisha kundi lingine kulisha mifugo kwenye mazao ya wengine, kuzidisha idadi ya mifugo. Sasa lazima tufike mwisho, Tanzania iwe yenye neema na Idodi lazima iwe yenye neema.
Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.